Oh yes, habari na burudani hapa ndio pahala pake, au sio? Kiswahili TV. Moja kati ya stori ambayo imechukua nafasi zaidi ni Ibraah TZ, kijana huyu hapa First Born kutoka kwenye record label ya Konde Gang HQ bana. Maswali mengi sana mashabiki wakiuliza, ibana, mbona Ibraah TZ achii ngoma, ni vipi? Harmonize aliibuka na kuandika kwamba kupitia kurasa yake ya Instagram, nazungumzia swala la Ibraah TZ kukaa kimya muda mrefu sana, tunalifanyia kazi sababu kwa miezi 8 hatujaona mapato yake na serikali pia inalifanyia kazi. Kwa hiyo inaonekana ni kwamba swala kubwa sana na ni swala zito sana kwa viongozi wa record label ya Konde Gang HQ, si ndio? Lakini tufahamu kwamba Ibraah TZ ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri na bado wapo wanafanya vizuri kabisa kwenye Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Akitesa na goma kama Wandoto pia wengi sana walimpa jina kwamba kipenzi cha wadada kutokana na ngoma fulani vya amazing ambazo alikuwa akizitunga zikienda hewani zinachukua nafasi zaidi. Wewe ni ngoma gani ambayo huenda ilikugusa zaidi kwenye kusikiliza ama kwenye ngoma zake zote ambazo amezitoa, au sio? Dondosha comment yako hapa ndani ya Kiswahili TV. Lakini Harmonize pia hakuishia hapo, akazungumza kwamba serikali kwa ujumla inalifanyia kazi swala kama hili hapo hivi, Ibraah TZ arudi kwenye game na alicheza sana kwenye game ya Bongo Flava nchini Tanzania. Hapa I think anazungumzia masuala ya YouTube pia, malipo hapa na pale, huenda msanii kuna baadhi ya vitu ambavyo akizingua tu basi unakalishwa kidogo pending, au sio? Kwa sababu tunaangalia maokoto, na hii hapa ni moja kati ya story ambayo imechukua nafasi zaidi kiburudani zaidi. Ibraah TZ huenda akarudi kwenye game mara tu baada ya mashabiki zake kuoji bana. Unajua bana, pale mtu anapokupenda na anapokubali kitu ambacho unakifanya na akiona kwa muda mrefu sana upo kimya, huenda akarudi tena kukuuliza, hasa kwa wasanii tunazungumzia hapa nchini Tanzania. Na hili swala bana limejitokeza sio kwa Ibraah tu, tulishuhudia kwa wasanii wengi sana kama kina Dogo Janja TZ, kina Young Dee pia ambao alitubariki na goma la Basupa akiwa amefanya na DJ Halbi, moja kati ya ma DJ ambao anafanya vizuri kabisa, wamejipata kwenye industry ya DJ na unahitaji kufanya makubwa zaidi na zaidi. Tusubiri tuone. One Rich you know, hii hapa ni Kiswahili TV. For more updates usiache kusubscribe, like na kushare pia. Stay tuned.